Unaamini kwa msimu ujao Simba wakifanya hicho tu, kusajili wachezaji ambao wanaweza kuwapa changamoto hao wengine ambao wanaanza kwa kikosi cha kwanza, basi wanaweza wakarejea kwenye ule ubora ambao walikuwa nao kwenye misimu miwili nyuma?
Yeah, so far kocha Robertinho ameonyesha kuna kitu ambacho amekiingiza kwenye timu. Tunaona namna timu ambayo imeenda inaimarika siku hadi siku. So kama benchi la ufundi liko vizuri, unajua kinachohitajika ni kwenda kuimarisha kwenye maeneo yao wachezaji. Unaona kabisa Simba kwa sasa hivi haina winga tishio. Hakuna mchezaji ambaye unajua anacheza pembeni anaweza akawa na impact ya moja kwa moja. Wanahitaji kwenda sokoni, wanahitaji kwenda kununua winga. Wanahitaji kiungo ambaye anaweza akawa ni mbunifu, anayecheza sambamba na Chama. Ukitumia striker mmoja, Chama akicheza nyuma ya striker, unahitaji kuwa na kiungo mwingine ambaye anaweza akawa na impact. Kwenye eneo la kiungo mkabaji unaona Sadio anapokosekana huwa tunaona timu inavyosheki. Mzamiru amekuwa kwenye kiwango kizuri, lakini anahitajika mtu mwingine pale wa kuweza kwenda kucheza. Wewe angalia safu ya kiungo ya Yanga. Ukija ukiangalia na Simba utaona utofauti na utajua kwa nini Yanga ana dominate. Wale wana Bangala, wana Aucho, wana Zawadi Mauya, wana Mudathiri Haya, wana Shua Boy. Ndio sababu hata alipoondoka Faisal pengo la moja kwa moja halijaonekana kwa sababu ni eneo ambalo wana wachezaji wengi. Lakini angalia Simba, Kanuti na Mzamiru wakikosekana, anacheza nani na nani? Unaona kabisa timu inakuwa haija balance. So ni maeneo ambayo wanapaswa kwenda kuyaimarisha zaidi, na hasa pembeni. Kwa msimu huu Simba imekosa kabisa wachezaji wa pembeni ambao wanaweza waka influence mechi. Ukiangalia Saido hana kasi, huwezi kumtegemea acheze pembeni awe na impact. Ukimpeleka Chama pembeni hana kasi, huwezi kumtegemea atatoka pembeni awe na impact. Okra ndo amekuwa na majeraha, Banda amekuwa na majeraha. So pembeni unaona ni eneo ambalo wanahitajika kuongeza nguvu. Unapokuwa na watu ambao wanaweza kushambulia kutokea pembeni, unaongeza option kwa watu wa katikati kuwa na uhatari zaidi. Mfano ukiangalia Yanga utaona Moloko, kitu ambacho anakifanya akiwa anakimbia pembeni, kunaongeza option kwa watu wa katikati kuwa na impact zaidi. Ndio maana utamuona Aziz Ki anakuwa na impact, unaweza ukamuona Mayele anakuwa na impact. So ni maeneo wanahitaji kuimarisha.
Yes, mtazamaji wa Bonatv, endelea kuenjoy kwa haya ambayo tunayafanya ndani ya Bonatv, lakini pia cha msingi zaidi na kukumbusha, haya ni mahojiano dhidi ya mchambuzi nguli wa masuala ya michezo Gift Macha, ambaye nipo naye hapa kuhakikisha unapata dondoo zote zile za kimichezo ambazo ulikuwa ukijiuliza, hususan kwa mnyama Simba ambaye anaonekana safari yake pia msimu huu ni yale yale ambayo yalitokea msimu uliopita, ni kwa maana anaondoka pakavu pia. Hii ni kutokana na Young Africans kasaliwa na pointi 3 tu ambazo akikusanya tu basi atakuwa anatangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Gift, kwa maana hiyo tunaweza tukasema kama Simba watakuwa na delay kwenye eneo hili la usajili, pengine Yanga ataendelea kudominate miaka mbele zaidi na zaidi kama Simba ambavyo alidominate kwa misimu minne iliyopita.
Of course Yanga wako vizuri, ukiangalia timu yao imetimia zaidi. Hakuna maeneo ambayo unasema moja kwa moja kwamba eneo hili linahitaji maboresho makubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye ulinzi tunaona namna ambavyo wamekuwa na option ya Ibrahim Bacca, wamekuwa Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, yani Kibangala anaweza kucheza pia pale. Unaona namna beki yao ya kati iko vizuri. Tofauti na Simba wana watu wawili tu, hawana hizo option za ziada. Ukiangalia fullback zao unaona wana option ya Lomalisa, wana option ya Kibwana anaweza kucheza pande zote mbili, wana Juma Shabani. Juma hayupo kwenye ubora wake sana, lakini unaona kuna hiyo backup ya Kibwana Shomari anaweza kukupa kwenye mechi zile ambazo Juma anashindwa. Kwenye midfield nimeshazungumza vizuri namna ambavyo wamekamilika. Mbele unaona Mzize ameanza kuwa wa moto, Musonda ameanza kuna kitu anaonyesha, na Mayele bado yupo kwenye ubora. So kama Yanga haitaondokewa na wachezaji muhimu ambao wapo, unaona kabisa kwamba wanaweza wakaendelea kudominate kama Simba hawatakwenda kujiimarisha vizuri zaidi. Eneo ambalo unaona Yanga wanahitaji mchezaji, unaona kabisa labda kule kwa Tuisila kunahitajika winga mwingine kwa namna ya kwamba ameshindwa kuja kwenye ubora ambao walikuwa nao. Lakini Simba nadhani kama hawajaanza kufanya homework yao mapema, wanatakiwa kufanya haraka kuingia sokoni, si kutafuta wachezaji wengi, ni kutafuta wachezaji mahiri kwenye baadhi ya maeneo. Unajua unaweza kusajili wachezaji 7 8 wasiwe na impact. Ndio kama ambacho kilitokea msimu huu, unachukua Okwa, Akpan, Dejan, wachezaji kibao, lakini unajua kukuta mwenye impact ni mmoja au ni wawili tu. Kwa hiyo wanahitaji kuingia sokoni mapema kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza kitu kutoka timu ilipokuwa sasa hivi.
Vinginevyo nawaona bado wanaweza wakaingia kwenye msimu mwingine mgumu na wakashindwa kuachieve matarajio yao ya ndani pamoja na ya nje.
Hivi Gift, kwa mfano ikatokea Yanga akawa bingwa wa kombe la shirikisho, kwako itakuwa ni surprise msimu huu?
Hapana, haiwezi kuwa surprise kwa sababu ndo wenye kombe lao, walichukua msimu uliopita, ni watetezi, lakini umeona namna ambavyo wanacheza. Utegemei kama mechi yake na Singida labda itakuwa ngumu sana.
Nasemea kombe la shirikisho barani Afrika. Ni surprise kwako?
Yeah, ni surprise, ni surprise. Ukiangalia ni surprise kwa sababu stage aliyofika kwanza ilikuwa ni surprise, usingetegemea kama angeweza akafika hapo. Lakini ukiangalia timu ambazo zimesalia, Marumo Gallants tumeona namna ambayo performance yao imekuwa. Ni timu ambayo ni timu imara sana kwenye kombe la shirikisho imeonyesha quality. Sio watu wenye mafanikio makubwa sana na mashindano haya, lakini unaona namna ambavyo wanacheza. Lakini ukiangalia kule upande wa pili, kule kwa Usma na ASEC, unaona namna ambavyo nimeona ASEC alivyocheza na Monastir. Wana timu nzuri, wana timu bora. Wale USM Alger wamecheza na wale wa Morocco mechi ilikuwa ni ya moto sana. So kuna mitihani migumu mbele bado ambayo Yanga anapaswa kuijibu ili kuweza kuchukua ubingwa. So akichukua itakuwa ni surprise. Si unaweza ukampa nafasi ya kwenda final, lakini moja kwa moja kuona kama atakwenda kuchukua bado ni kitu kigumu na itakuwa ni surprise kubwa.
Kwa nini Gift, Simba na Yanga zote kwa pamoja hazijai kuwa kwenye ubora wakati mmoja? Yaani lazima mmoja akiwa bora mmoja ka drop. Yaani hazijai kuwa na timu zote zipo kwenye ubora sawa. Yaani Simba wa moto, Yanga wa moto.
No, ni nature ya duniani, nature ya mpira wa dunia ndio iko hivyo. Ni ngumu kumkuta Manchester City na Manchester United wote wako wa moto. Ni ngumu kumkuta Real Madrid na Barcelona wote wako kwenye msimu bora. Angalia msimu huu Barcelona wako vizuri, Real Madrid hawako vizuri. Angalia msimu huu Man City wako vizuri, unaona Man U hawako vizuri. So ni by nature ni nadra sana kukuta Orlando Pirates na Kaizer Chiefs zinafanya vizuri kwa wakati mmoja. Ni nadra kukuta Gor Mahia na AFC Leopards zinafanya vizuri kwa wakati mmoja. By nature mara nyingi timu ambazo ni mahasimu, mmoja anapokuwa vizuri mwingine kuna namna ambavyo hawezi akawa kwenye kiwango bora. Though hakujawa na gap kubwa sana la kiwango. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ligi unaweza ukaona si gap limekuja kutengenezwa dakika za mwisho la alama. Unaona walikuwa wanakimbizana kwa muda mrefu kwenye msimu huu. Ukiangalia Simba amekosa hesabu kwenye baadhi ya mechi kwa sababu Simba ndio timu iliyopoteza michezo michache zaidi msimu huu. Amefungwa mchezo mmoja tu. Lakini Yanga amepoteza michezo miwili. Lakini Yanga anaongoza ligi. So kuna sometimes hizo hesabu pia zinakataa. Kwa hiyo kwa maana ya gap hawajaachana sana, tofauti na wakati ule unakumbuka Simba alikuwa kwenye ubora mkubwa, Yanga unaona kabisa ubora ulikuwa upo chini. Lakini saizi unaona inatofautiana, lakini si sana kama ilivyokuwa wakati fulani hivi. Yanga walikuwa wa moto sana, unakumbuka Simba hata nafasi ya pili kwenye ligi alikuwa anaitafuta kwa tochi. So by nature mimi naona mara nyingi mahasimu wanakuwa hivyo.
Jana meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba alisema kwamba kila nafasi kwenye klabu ya Simba wanatakiwa kujitathmini. Umeniambia kuhusu usajili, wanatakiwa kujitathmini hapo. Kwengine ni wapi?
Ya, kwenye lazima mpira unajua unaundwa na vitu vingi. Timu ina idara mbalimbali. Tumezungumza kwenye eneo la usajili, lakini kuna eneo la masoko, utakuta kuna eneo la hamasa, utakuta kuna uongozi wa kawaida, utendaji wa kila siku. Hivyo lazima kila mmoja aangalie kwenye idara yake kuna eneo gani ambalo alikufanya kazi vizuri. Kama wewe ni mtendaji wa kila siku, lazima ujue kwa nini tumeenda Mtwara tukafungwa na Azam. Hatukuwa na kambi nzuri, hatukuwa motivate wachezaji vya kutosha, hatukuiandaa timu vizuri. Benchi la ufundi lazima litathmini. Ni kweli hatuna wachezaji hao wazuri kihivyo, tunahitaji wachezaji kwenye maeneo gani? Sababu kwenye usajili hela inaweza ikatolewa ya kusajili mchezaji, lakini kocha lazima aseme tunahitaji mchezaji kwenye eneo gani, lazima arudi akaitathmini timu. So kila mahali wana kazi ya kufanya. Viongozi lazima wajitafakari kwamba mwaka wa pili wanaenda hawajapata ubingwa. Kama uongozi ni wapi ambapo hawajaweza kusimamia vizuri, ni wapi ambapo hawajaweza kuongoza vizuri. So kila idara ina changamoto ya kwenda kuangalia kwamba walikosea wapi, wajitathmini na waone wanaenda vipi kwenye msimu mpya.
Mwisho niambie, ni idara ipi ambayo ilifanya vizuri msimu huu kwa Simba? Kwa sababu wao wanasema msimu umeishaisha, msimu wao wameshaumaliza. Ni idara ipi ambayo ingawa wamefeli kuchukua vikombe ilifanya vizuri msimu huu?
Labda idara ya masoko, sababu tumeona Simba pamoja na kwamba hawajafanya vizuri, lakini tumeona wakiingia wakiendelea kupata udhamini wa baadhi ya makampuni. Ni msimu huu walisaini mkataba mpya na hiyo kampuni ya kubeti. Tumeona mikataba mingine ambayo wameingia, wamepata mabasi, wameendelea kupata udhamini wa mchezaji bora wa kila mwezi. Kwangu naweza nikasema idara ya masoko imejitahidi kufanya kazi kubwa sana ya kuendelea kutafuta pesa japo kwenye timu ikiwa kwenye mazingira magumu. Lakini idara nyingine bado zina changamoto.
Kama idara ya habari.
No, idara ya habari ni kazi ngumu sana kufanya kazi idara ya habari wakati timu haifanyi vizuri. Unamuelewa Ahmedyally anapitia kipindi kigumu sana, kwa maana ya kwamba unakwenda kuwaambia watu waje uwanjani, wanakuja uwanjani afu mnafungwa. Nilimwambia baada ya mechi na Raja, nikamwambia Ahmedyally, ndugu yangu, kafiche kaspika hako, maana watu wakikuona nacho wanaweza kukupopoa mawe. Umewaita, wamekuja kwa Mkapa, timu imepoteza 3. Utarudi kwenda kuwaita, utawaambia nini tena? Bahati nzuri timu ilipokuja ikashinda mechi mbili zile za Vipers, mechi na Horoya kidogo unaenda tena kuwaita watu wanakuja. So timu inapokuwa ifanye vizuri ni changamoto sana idara ya habari kufanya kazi, kwa sababu muda mwingi wewe unahitaji kutoa maelezo, kuwaaminisha watu kwa maneno, kwa sababu kwa vitendo imeshashindikana. So ni idara ambayo ina changamoto kubwa sana, kwa sababu hiyo ndio iko mbele, ndio sura ya timu. Anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tumuombee afya yake iendelee kuimarika. Ana mazingira magumu sana mpaka timu itakapomsupport uwanjani na kumpa ujasiri wa kuongea kwa kujiamini zaidi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Yes, huyo ni Gift Macha ambaye nilikuwa naye leo katika mahojiano yangu ambayo hakikisha unapata wewe mtazamaji wetu wa Bonatv. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Hii ni Bonatv. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bonatv. Nyuma ya kamera ambaye alihakikisha sauti pamoja na picha vinakaa mahala pake yupo director Alon. Hadi wakati mwingine, kwa heri.